Bwana Yesu asifiwe. Karibu karibu mwanamke, tunaendelea na masomo yetu jinsi ambavyo mwanamke unaweza kung'oa kabisa michepuko kwenye ndoa yako na kuidhibiti isirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mwalimu wako Ufoo Kassa George Mrs. Napatikana kwa namba ya simu 0758 600 428, na hii namba ni chat ya WhatsApp tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakina mama, tuendelee na masomo yetu na tuendelee kujifunza na tuendelee kujengeka na tuendelee kujenga nyumba zetu na tuendelee kuzishinda kazi za shetani kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye vizazi vyetu, katika jina la Yesu. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mwanamke mwenzangu, twende kazi. Funga viuno, vaa viatu, funga chepeo ya wokovu, weka dirii ya haki, chukua upanga wa Roho, chukua ngao ya imani, funga mkanda wa utayari, twende mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, somo la tano. Mwanamke una silaha kali sana ya urahisi wa kuamini. Sisi wanawake ni wepesi sana kuamini, na nafikiri Mungu ameiweka hivyo kwa ajili yake mwenyewe Mungu, japo sasa kwa sababu ya dhambi kuingia duniani na shetani kutawala dunia na sisi kuwa chini ya utawala wa shetani, sasa imekuwa mwanamke anapelekwa sana kwenye kuamini mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, mambo ya kwenda kwa waganga, twende tukawaloge wachumba zetu, tukawaloge waume zetu, labda wengine hapa tuwaloge watoto wetu wa kiume, ili tupate kupata vitu kutoka kwao kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Lakini hapa tunaona kwamba sisi tunatakiwa kama watoto wachanga, wa kiroho, watoto wa Mungu, tunatakiwa tuyatamani maziwa ambayo ni fresh, maziwa ambayo hayajagushiwa au hayajachakachuliwa. Na inakuwa ni salama sana kama mwanamke ukiwa umetakasika moyo wako, una hila, kama pale Bwana Yesu alivyomwambia shetani kwamba, aliwaambia wanafunzi wake kwamba shetani ananifuatilia lakini hana kitu kwangu. Shetani anaweza akawa na kitu kwako, na kama tulivyosema hapa katika somo la kwanza, kitu shetani anachoweza kuwa nacho kwako ni pale ambapo unakuwa hujatakasika, moyo wako bado unakuwa na vitu vya Misri, unakuwa bado una vitu vya dunia. Kwa hiyo moyo wako unakuwa haujatakasika, na moyo wako unapokuwa haujatakasika, shetani anakuwa na vitu kwako, na anapokuwa na vitu kwako anaweza akakucontrol. Hata Biblia tumesoma hapo kwamba chachu ndogo huchachusha donge zima. Kwa hiyo sasa unapokuwa kwamba Mungu anataka kusema na wewe moja kwa moja kwa habari ya kitu fulani, unakuta kwamba neno lile linashuka, linakuja, linapita rohoni, Linaingia kwenye akili zako, alafu linaenda kuhifadhiwa moyoni. Sasa moyoni kule ndio kuna hivyo vitu ambavyo shetani ameshaviweka tayari, unaweza kuta vinaanza sasa kuchakachuliwa. Hiki kinaingia kinakutana na kile kilichopo kule ndani ambacho cha shetani. Kwa hiyo kunakuwa na upinzani au kunakuwa na uchakachuzi wa kile Mungu alichokileta, inakiharibu, hakiwi pure, hakiwi safi, kwa sababu kinakwenda kuchanganyika na kitu ambacho tayari kiko ndani ya mtu, halafu kinakuwa hata kikija kutoka sasa kinatoka kilichoganda, kinatoka kilichochakachuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, silaha ya imani ambayo Mungu amempa mwanamke inatakiwa itumike katika ufalme wa Mungu na itumike mwanamke akiwa ametakasika. Kama katika Mathayo 5 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wanamuona Mungu akitenda kwenye maisha yao, Mungu akihamisha milima, Mungu akijaza mabonde, Mungu akisawazisha palipo paruza katika maisha yao. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Wataanza kumuona Mungu sasa hivi. Unaanza kumuona Mungu kwenye maisha yako sasa hivi, akitenda, akifanya, akishughulika na maisha yako binafsi, biashara zako, roho yako, nafsi yako, maisha yako, amani yako, furaha yako, akishughulika na ndoa yako, akishughulika na mume wako, akishughulika na watoto wako, akishughulika na nyumba yako, unamuona kwanza hapa. Biblia inasema kwanza hapa mara 100, alafu ndio utamuona mbinguni. Unaanza kumuona sasa. Maana saa ingine tunaona kwamba labda yani, unajua maisha ya hapa ndio hivyo, lazima tuwe na maisha magumu mabaya, tupate shida, alafu ndo tukifika mbinguni tutamuona Mungu. Biblia inasema, Yesu alisema unaanza kupata mara 100 hapa wakati huu, na baadaye uzima wa milele. Kumuona Mungu unaanza kumuona sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemuona Mungu katika ndoa yangu. Na kumuona Mungu sio sura ya Mungu, muone Mungu yule sio anang'aa na waka sio ana nini. Tunaziona kazi za Mungu. Unaiona kazi ya Mungu kwenye ndoa yako, unaiona kazi ya Mungu kwenye watoto wako, unaiona kazi ya Mungu kwenye mume wako, unaiona kazi ya Mungu kwako, unaiona kazi ya Mungu kwenye biashara zako, unaiona kazi ya Mungu unaiona kazi ya Mungu kwenye huduma yako, unaiona kazi ya Mungu kwenye kipawa chako, kwenye karama yako, kwenye kile ambacho Mungu amekuita kukifanya. Unaiona kazi, utendaji wa Mungu, maana huyo ndiye Mungu. Neno linakuwa hai, neno linavaa mwili katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wanawake tuna urahisi wa kuamini, lakini ni lazima tufanye kazi na Mungu. Ni lazima tumruhusu Mungu atawale maisha yetu. Ni lazima tuondoe hila za shetani kwenye maisha yetu, ili pale panapokuja sasa kumwamini Mungu, unakuwa na kitu kilicho kitakatifu, kitu kilicho pure, kitu ambacho hakina kazi za shetani katika maisha yako. Ukisoma katika Isaya 1, Mungu anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi miiba itakuotea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunapozungumza katika eneo la ndoa na mahusiano, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kukubali na kutii kivipi? Ngoja nikupe ushuhuda. Nakumbuka miaka ya nyuma, miaka 10 na zaidi iliyopita huko nyuma. Nizungumze sasa, nilipita katika kipindi kigumu kuanzia mwaka 96 mwishoni mpaka 2001. Sijui kama nimeshuhudia hapo nyuma. Kwa hiyo shetani alinikandamiza, Alinionea kwa kupitia majini mahaba. Kwa hiyo nilikokuwa napita, nilijaribu kila njia zote za kiroho kujinasua, lakini haikufanya kazi. Yaani ilikuwa kama Mungu na shetani. Yaani kwa mimi nilivyo kwa sasa kipindi hicho, baada ya kuwa sipati msaada, nikaona kama Mungu na shetani wako pamoja, wote wako kinyume na mimi. Kwa hiyo na mimi nikawa naamini ya kwamba mimi niko perfect, yani niko vizuri, sina shida kiroho. Shida iko kwa mume wangu na shida ipo kwa Mungu. Hao ndio wenye matatizo, mimi Na ndivyo shetani anavyofanya. Shetani siku zote hatakuruhusu wewe ugundue kosa lako, ugundue ni wapi amekushikilia, ugundue ni wapi ulipoanguka. Hawezi kukuruhusu. Unaweza ukasema labda nilizini, lakini shida sio wewe kuzini. Kuna kitu kimesababisha wewe ukaanguka ukazini. Hicho ndicho shetani asitoka kujua. Anataka kujua tu kwamba umezini basi. Lakini kwa nini ulizini? Kuna sababu, kuna kitu kilichopo ndani yako kikakusababisha wewe. Kwa hiyo turudi hapo, ukikubali na kutii chakula mema. Sasa mimi katika wakati napita hicho kipindi ambacho nilikuwa na kandamizwa na majini mahaba, nikafanya kila namna za kiroho zile ambazo unaweza ukafanya, umefundishwa ili utoke kwenye wapi, sina amani, sina furaha. Yaani namuona Mungu ndo huyo huyo, shetani ndo huyo huyo, wote hao kwanza Mungu. Yaani shetani akanijaza uongo mwingi sana kuhusu Mungu, na nikawa nimeamini. Alafu sasa tunaposoma ile mwanamke, Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa lile andiko nilikuwa nasema Mungu hapa wanaume pia wanachangia. Wanaume pia wanachangia. Kwa hiyo kwamba ulivyosema wanawake ndio wanavunja, na wanaume pia wanachangia. Kwa hiyo tayari hapo sikuwa nakubaliana na Mungu. Ukikubali na kutii. Sikuwa nakubaliana na Mungu kwenye hilo andiko. Na mimi narekebisha, mimi nasema yani kama Mungu wewe huelewi, yani Mungu wewe hujui. Mimi ndo najua, ndo nakwambia sasa kwamba na wanaume na wanachangia. Unaweza kufikiria kwamba excuse me mimi binadamu eti namwambia Mungu kwamba namrekebisha, we Mungu huelewi hapa, yani ni hivi. Kwa hiyo nilikuwa sikubaliani na Mungu katika hilo na mengine mengine. Kwa hiyo nilikuwa sikubaliani na Mungu. Namwambia Mungu wewe huelewi, hujui. Mimi ndo nakwambia sasa, na wanaume nao wanachangia. Kwa hiyo na sikubaliani na Mungu, na matokeo yake silitii lile neno. Kwa hiyo nikaendelea kula shubiri, sina amani, sina furaha, na shetani sasa ananiskandamiza kwamba bwana wewe hapo ukitaka kufurahia mambo haya mahusiano, wewe nenda kwa yule, nenda kwa yule, nenda, yani nenda sasa kazini, nenda kafanye uzinzi. Unaona hiyo? Kwa hiyo ukikubali kwa moyo unakubali. Yaani moyoni mwangu, kwa mfano mimi nitakiwa niseme Mungu amesema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake. Ni kweli. Sasa lakini mimi nisamehe Mungu, sielewi ni wapi ninakosea, sielewi. Naomba unisaidie nijenge nyumba yangu, nisaidie nipate hekima. Kwa hiyo nimekubaliana na Mungu kwamba mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba. Yaani kwamba Mungu wewe ulivyosema ni sahihi, hivyo hivyo kama hivyo. Sasa mimi nimekuwa na sinaivunja nyumba yangu, sielewi ni vipi, sijui ni kivipi, lakini wewe unajua, nisaidie, nipe hekima niijenge nyumba yangu. Unaona? Kwa sasa Mungu atakaponipa hekima ya kitu cha kufanya, nitaweza kutii na kufanya. Lakini unapokuwa hujakubaliana, sio rahisi kutii.
Na matokeo yake lazima utafanya kitu kinyume na neno la Mungu. Excuse me. Kwa hiyo sisi kama wanawake, imani katika neno la Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28, anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Tunasikia sauti ya Bwana Mungu wetu wapi? Kwenye Biblia. Tunasoma Biblia. Pale tunaposoma Biblia tunaisikiliza sauti ya Mungu na tunaisikiliza kwa bidii na kufanya yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua watu wengine tumechagua vitu vya kuvitii, maneno ya kuyatii kwenye Biblia. Ili nitatii, nitatii, ili hapana, ili hapana, lile hapana. Ili kwanza haliwezekaniki. Unaelewa? Yaani kwamba haiwezekani. Lakini hatutafuti kwamba Mungu alivyosema kwamba fanya hivi, mimi nisiseme haiwezekani. Sema Mungu nisaidie nifanye. Mimi nimeshindwa, nisaidie nifanye. Sio kwamba haiwezekani. Na hizo ni lugha za shetani kwamba haiwezekani. Kwa hiyo lazima uamini. Lazima uliamini neno. Lazima ulikubali neno moyoni mwako. Na kwa nini tunalikataa neno moyoni mwetu? Ni kwa sababu tayari katika kile ambacho Biblia inakizungumza, wewe tayari unakuwa na maneno mengine ambayo yanasema kinyume, ambayo yamejikita pale, na hizo ni ngome. Kwa hiyo moyoni mwako kunakuwa na tofauti na kile alichosema Mungu, na matokeo yake unakuwa ukitaka kuliamini kile kilichoko moyoni chako kinainuka, kinapinga kwamba hapana, hiyo haiwezekani, huwaga ni hivi, sio hivi unavyosema neno la Mungu, ni hivi. Umeona? Kwa hiyo tunashindwa kukubali, tunashindwa kutii. Tunatakiwa tutii neno lote. Hata katika Yohana 14 tunaambiwa Roho Mtakatifu atatutia, Yohana 14:16, Roho Mtakatifu atatutia kwenye kweli yote, sio baadhi ya kweli, kweli yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, nakutia moyo ya kwamba wewe unayo silaha, na hiyo silaha ni silaha ya imani, na hiyo silaha inatakiwa itumike katika kudhibiti mishale ya shetani. Katika zile silaha ambazo tumepewa na Mungu, tunaambiwa silaha mojawapo ni ngao ya imani, ngao ya imani katika Mungu. Na Biblia inasema vizuri, nitaaminije? Nitaaminije? Imani huja kwa kusikia. Wakati nasoma kitabu fulani, mtumishi mmoja wa Mungu akasema, lazima ujisababishe kusikia, yaani ujisikilizishe, ulazimishe. Yesu alisema ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana Mbatizaji unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kuhusu violence, yaani unapambana kupata ufalme, unapambana, yani una force. Sio kwamba itakuja shetani atakuachia kirahisi. You have to force into the kingdom of God. Yani ni lazima upambanie kuingia, upambanie kupata kumwona Mungu kwenye maisha yako, upambanie. Ndio kuna kufunga na kuomba, kuna kusoma neno Biblia, kuna kwenda kusikiliza watumishi wa Mungu, kuna kusoma, kuna kunena, kuna kwenda kwenye semina, kuna kwenda kwenye makongamano, kuna kutii Roho Mtakatifu, kuna vitu mbalimbali, kwa sababu unatakiwa ujenge imani, unatakiwa ujenge imani. Imani kuja kwa kusikia, unasikia, unaona, kuona nako ni namna ya kusikia, kwa sababu unaweza ukasema akili inapokea Inapokea kutoka katika sehemu sita. Anasema kuna njia sita zinazopeleka taarifa kwenye ufahamu. Kuna unachokiona kwa macho, kuna unachokisikia, kuna unachokiweka mdomoni na test, kuna unachokinusa, kuna kinachopitia kwenye ngozi au kwenye kugusa, na cha sita kuna mlango wa sita ambao wanauita wanasaikolojia wanaita subconscious door. Yani sasa sisi tunasema kusema mlango wa roho. Yani kwenye roho pia kuna mlango wa kupitisha vitu vinakwenda kwenye ufahamu au kwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunakuja kwenye silaha nyingine, chepeo ya wokovu, helmet, kama ile bodaboda, yani unavaa kichwani chepeo ya wokovu. Kwa sababu sasa ili imani ijengwe katika hizo njia sita nilizozitaja ambazo tunapeleka taarifa ndani yetu, kina lazima kipite kwenye wokovu. Wokovu ni neno la Mungu. Kwa hiyo nachuja hichi kinachokuja, kinasema kwa mfano, kinasema labda sasa tunazungumzia masuala ya mahusiano, kinasema labda mume ni lazima awe na mahusiano nje ya ndoa. Sasa ni taarifa ambayo itakuja kwako, aidha utaona scenario 3, 4, 5 za waume za watu wakiwa wanatembea nje ya ndoa, au utasikia wanawake wakilalamika. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinakujia wewe. Sasa wewe zinapokuja zinatakiwa zichujwe na neno la Mungu, zichujwe kwamba aidha uziingize moyoni zikae kwamba okay, hii ndio namna ya kuishi, au uzipinge kwa neno la Mungu. Kama sina neno la Mungu nitaamini ni kweli. Kwa hiyo labda na mimi nikipata taarifa kwamba mume wangu labda na mahusiano nje ya ndoa, ninasema lakini ndio ilivyo, yani nakubaliana, naumia na nini, na pambana pambana, lakini najua yani hapa yani hivi ndio maisha haya. Au nasema hapana, hii hali ninaipinga, ninaikataa. Biblia inasema mke mmoja mume mmoja. Mungu alimpa Adamu mwanamke mmoja, hakumpa 4, 5, 20. Kwa hiyo hii sio mpango wa Mungu, huu sio mpango wa Mungu. Hata Yesu Kristo ana bibi harusi mmoja anaitwa kanisa. Ukisoma Biblia inasema huyu ni bibi harusi mmoja anaitwa kanisa, hana mabibi harusi si wangapi. Hivyo kwa lazima ulipinge ile, yani neno ndio litakalochuja kipi kinaingia moyoni mwako na unakiamini. Kwa kile ambacho kiko kinyume na neno unakizuia. Kwa hiyo mwanamke ni lazima tuwe na chanzo sahihi cha imani. Lazima mioyo yetu iwe imelihifadhi neno la Mungu. Biblia Daudi alisema katika Zaburi 119, moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndio watatusaidia kuzigundua, kuzitambua na kuzipinga hila za shetani. Hata Bwana Yesu alipokuwa amefunga siku 40, shetani akaja akamjaribu. Excuse me. Alitumia neno. Mwambia hapana, imeandikwa. Au naye akasema neno. Okay, na shetani naye anaanza kwa hiyo na shetani anaanza kukujia na maneno na neno la Mungu. Kwa mfano, unaweza ukawa na hiyo shida kwamba mume wako labda anatembea nje ya ndoa au hujaolewa, una wasiwasi na mashaka na uoga. Shetani anaweza kukwambia mbona Mfalme Daudi alikuwa na wanawake saa wangapi? Sio wengi sana, lakini labda sio, I don't know, sijawahi kuhesabu wala kujua idadi yake, lakini labda alikuwa na wanawake 7 au 4. Mbona Suleiman alikuwa na wanawake 1000? Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani kubali, unaelewa?
Anatumia maandiko. Sasa kwambia, mbona hivi na hivi na mbona hivi na hivi. Nitakwambia. Tena anaanza kwambia sasa, unaona hata yule mwanamke wangapi si wa Suleimani ndo akaja akawa baba mama yake na Suleimani, Suleimani akawa mfalme. Yaani atakutafutia na lakini labda kweli, labda kweli, labda kweli. Hapana. Kuna vitu sahihi kwenye Biblia, kuna vitu ambavyo si sahihi. Na pia chanzo cha taarifa. Sababu shetani naye anaweza kukujia na maandiko kayaamini, alafu vitu vikawa tofauti. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, imani, silaha ya imani unayo. Unachohitaji ni kutakasika, moyo wako kuwa safi, kumwomba Mungu akuoshe, akutakase, akusafishe, akutahiri moyo wako, aondoe ule uchafu, ili uweze kuwa na imani safi, imani takatifu, imani itakayohamisha milima, imani itakayokufanya wewe umuone Mungu katika maisha yako binafsi, umuone Mungu katika ndoa yako, umuone Mungu katika watoto wako, na wewe uwe sababu ya furaha ya vizazi vingi. Ukisoma katika Isaya 60 anasema utakuwa furaha ya vizazi vingi, vizazi vyako binafsi na vizazi vya watu wengine ambao utawafikia kwa sababu umekubali Mungu afanye kazi ndani yako na afanye kazi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, jenga imani, pata vyanzo sahihi na visafi vya imani, vitakusaidia moyo wako utakuwa safi, vitakusaidia utamuona Mungu kwenye maisha yako akihamisha milima. Yaani, oh my God. Yaani utatamka, utasema hichi kitu sikitaki, ninakikataa, na Bwana atatenda. Utasema hiki nakipatiki na kikubali, na Bwana atatenda, na Roho Mtakatifu atakufunulia siri za moyo wa Mungu. Vitu vya Mungu vitakuwa vinapita kwako na unabarikiwa na unakuwa na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, jenga imani. Mwanamke, pata vyanzo sahihi vya imani, ukianzia na kwenye Biblia na ukianzia na Mungu. Barikiwe, inuliwe. Mungu ni mwema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Hakuna kama wewe, haulinganishwi, haufananishwi. Kama mbingu zilivyo juu ya nchi, ndivyo zilivyo njia zako na mawazo yako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anatuinua juu na kufikia njia zako na viwango vyako. Tusaidie Bwana, sisi kama wanawake tunapoingia katika kujenga imani, katika kutumia hii silaha ya imani, katika kutumia ngao ya imani kupinga na kukinga mishale ya adui, mishale ya mwovu ambaye anataka kutujengea imani katika mambo yaliyopotoka, katika mambo ya uongo. Tusaidie Bwana, tusaidie, tuongoze katika vyanzo sahihi, tusaidie tukubali, tukukubali wewe Bwana, tulikubali neno lako lote na kulitii neno lako lote. Ututakase, tusafishe, tusaidie, tujenge imani takatifu, tujenge imani safi, ili Bwana tuweze kukuona katika maisha yetu binafsi, tuweze kukuona katika ndoa zetu, tuweze kukuona katika vizazi vyetu, tuweze kuyaona matendo yako, uwezo wako na nguvu zako katika maisha yetu ya nyama na damu, maana huo ndio ufalme wako unaokuja na kushuka. Tusaidie Bwana, tusaidie silaha hii ya Silaha hii ya ngao ya imani kama Bwana Yesu alivyoitumia alipokuwa akijaribiwa na shetani, alipokuwa jangwani. Tusaidie tushinde, tusaidie tushinde, tusaidie tushinde, tusaidie tushinde, tusaidie tusimame katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako, rehema zako na fadhila zako na uaminifu wako kwenye maisha yetu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Sifa na enzi na heshima ni zako milele na milele, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, damu takatifu sana ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, na maneno haya ya ushuhuda ya neno lako Mungu wetu na Baba yetu, tumeomba na kuamini na kupokea.